Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Kwa hiyo kumbe hizi nguvu zinatafutwa ili huyu mtu apatikane, kwanza afungwe, na baada ya kufungwa ateswe. Ndicho shetani anachotafuta katika maisha yako. Anatafuta kujua siri ya nguvu zako, siri ya mafanikio yako, siri ya furaha yako, siri ya kumjua Mungu, siri ya kuchangamka kwako. Akishajua hiyo siri, afanye mbinu zake akufunge. Ndio maana vijana leo wengi wamefungwa. Kanisani hawaji, lakini kwenye shughuli zao kule nje, kwenye masherehe mpaka liamba, hakuna kusinzia hata tone. Lakini njoo kwenye maombi uone. Kwenye maombi vijana wanaomba au wanalala? Tukianzisha maombi uone vijana wataomba au watasinzia usingizi. Lakini wakiambiwa nenda kwenye muziki, nenda kwenye sherehe, jicho kavu mpaka asubuhi, asinzii mtu. Mwambie achukue Biblia asome dakika mbili tu, tena mbili nyingi, moja tu, mstari mmoja. Hii mineno nayo migumu hata haieleweki, anatupa kule. Alafu mpe simu, mpe simu achati. Saa 4 unaona kule kwenye WhatsApp pale juu panakwambia online. Saa 5 ukiangalia online. Saa 7 usiku online. Akikurupuka saa 8 usiku anaenda uwani. Kabla hajaenda uwani anawasha data, anaangalia nani yuko online. He, anachati, wangu hujalala mpaka saa hizi? Huyo huyo ambaye dakika moja ya neno ilikuwa inamshinda, lakini kwenye mtandao yani hata ile haja kwamba ngoja nimeamka nikajisaidia haendi. Anaweza akakaa pale nusu saa nyingine ameshikilia simu na hajaenda uwani bado. Alafu ndo anakumbuka baadaye kwamba ala, hivi kumbe nilikurupuka, ilikuwa naenda uwani, nimebakia kwenye simu hapo. Anakimbia uwani, anarudi, anaendelea na chatting kidogo, chatting kidogo, analala. 9 ameshaamka. Anavuta simu. Vijana wanalaga na simu kwenye mto pale. Kuna wengine anavuta na chaji kabisa, inatembea waya mpaka pale ili kwamba simu ibaki kwenye moto muda wote. Anaweka power bank pale isizime. Shetani anataka kujua asili ya nguvu ili akufunge, na akishakufunga akutese. Ndio anachotafutaga shetani, kukutesa katika maisha yako, kutesa ndoa yako, kutesa familia yako, kukuharibia future, kukuletea majeraha, kukuingiza kwenye mahusiano upate mimba, uzae mtoto alafu babake amkatae, ubaki na jeraha. Kila anayekuja na akiangalia, siku hizi vijana wakiangalia una mtoto, nani anataka huo mzigo? Kila mtu anakaa pembeni. Shetani anataka akufunge, akutese, usiolewe, usioe. Vijana wengine hawaoi. Sisi tunawalazimisha, wewe mbona uoi? Wewe mbona uoi? Akwambia muda wa Bwana bado, muda wa Bwana bado. Kumbe hana nguvu. Nguvu zishaisha. Sasa anaona nikioa binti wa watu nitamfanyia nini? Kijana mmoja alioa. Baada ya kuoa yeye na mke wake, zile huduma za ndoa akafanikiwa kufanya wiki ya kwanza tu. Wiki ya kwanza tu. Baada ya wiki ya kwanza hamna kitu. Mtambo umelika. Hauna kazi. Kazi yake kubwa ni kuleta tu ugali na dagaa na samaki, mama anapika, basi tunamshukuru Mungu, haleluya. Na kuimba nyimbo za tenzi basi. Hamna kazi.
Kwa nini? Kwa sababu shetani amekusudia akufunge ili akutese. Mstari wa 5. Mstari wa 6, Delila akamwambia Samsoni. Angalia sasa shetani alivyo muongo na jinsi ambavyo shetani, unajua shetani anakujaga na uongo wa waziwazi, lakini jinsi ambavyo umelewa huwezi kuona hata kama unaibiwa. Matapeli wengi wanaotapeli watu hela nyingi waga wanatumiaga mbinu za waziwazi kabisa, mtu mwenyewe anapeleka kukabidhi hela kwa matapeli. Mstari wa 6, Delila akamwambia Samsoni, tafadhali niambie asili ya nguvu zako nyingi. Afadhali angeishia hapo, lakini huo mstari unaofuata, asili ya nguvu zako nyingi na jinsi uwezavyo kufungwa ili uteswe. Yaani mtu anakuja anakuambia hivi, nikitaka kukuua kwa urahisi, au kwa mfano mtu akitaka ufe haraka haraka atumie vifaa gani? Kama mtu akikuuliza swali kama hilo unamjibuje? Unamwambia tumia kisu, au ukitaka nife haraka tumia bunduki? Kama ni mimi natafuta simu yangu iko wapi? Manake ni muda wa kupigia polisi. Hapa kuna muuaji anasema eti mimi mtu akitaka aniue kwa urahisi atumie vifaa gani? Ndio sasa swali alilouliza Samsoni, hivi mtu akitaka ufungwe ili uteswe afanyeje? Unaona sababu shetani anakulewesha, unaanza kumpa mbinu za jinsi atakavyokuua. Unataka nife, tumia mbinu hii. Samsoni bila kufikiri anasema, Samsoni akamwambia, mstari wa 7, wakinifunga kwa kamba mbichi. Unaanzaje kujadili hata kamba mbichi kwa mtu ambaye ni muuaji? Lakini kwa sababu umefungwa. Akambembeleza, akamdanganya mara ya kwanza, akamdanganya mara ya pili, akamdanganya mara ya tatu, akaendelea kumdanganya. Mstari wa 13 maandiko anasema, Delila akamwambia Samsoni, hata sasa umenidhihaki, umeniambia maneno ya uongo, niambie sasa unaweza kufungwa na kitu gani? Mstari wa 14 bado akamdanganya. Mstari wa 15 mwanamke akamwambia, wawezaje kusema na kupenda na moyo wako haupo pamoja nami? Umenidhihaki mara hizi tatu, wala hukuniambia asili ya nguvu zako nyingi. Ikawa kwa vile alivyomsumbua kwa maneno yake kila siku na kumuudhi, roho yake ikadhikika hata kufa. Mstari wa 17 anajiachia sasa, anafunguka. Mstari wa 17 ndipo alipomwambia yote yaliyokuwa moyoni mwake. Akamwambia, wembe haukupita juu ya kichwa changu kamwe, maana mimi nimekuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni mwa mama yangu. Nikinyolewa ndipo nguvu zangu zitatoka. Si? Nikinyolewa ndipo nguvu zangu zitatosha. Shetani anatafuta nguvu, nguvu zako. Shetani anatafuta nguvu za ubinti wako, nguvu za usichana wako, hizo ndo anatafuta. Umebeba mtaji, umebeba mtaji lakini hujijui. Huu mtaji kuna siku utauhitaji, na kwa bahati mbaya siku zitakuja ambazo utauhitaji, hautakuwa nao, utakosa cha kuutumia. Ndio maana leo Mungu amelileta neno lipate kukuponya, lipate kukuondoa msituni. Kuna wimbo watu tunasema, wewe ni Bwana uniponyaye, wewe ni Bwana ponyaji, lituma neno lako nipone, wewe ni Bwana ponya, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana uniponyaye, wewe ni Bwana Maneno lako nipone, wewe ni Bwana ponya. Mstari wa 17 ndipo kwa masikitiko alipomwambia yote yaliyokuwa moyoni mwake. Akamwambia, wembe haukupita juu ya kichwa changu kamwe, maana mimi nimekuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni mwa mama yangu. Anampa password. Unawezaje kumpa pin number mwizi ya akaunti yako? Unawezaje kumpa pin number jambazi ya akaunti yako yenye mamilioni ya fedha? Akaunti ya maisha yako ni zaidi ya akaunti ya mamilioni ya fedha ambayo ungeweza kuyapata. Huruhusiwi kumpa pin number shetani kwamba mimi nguvu zangu pin number ni hii. Samsoni anatoa pin number aweze kumalizwa. Akamwambia, nikinyolewa nitakuwa dhaifu. Mstari ule wa 17 pale mbele. Sema nitakuwa dhaifu, nitakuwa kama wanadamu wenzangu. 18, Delila alipoona ya kuwa amemwambia yote aliyokuwa moyoni mwake, akatuma mtu akawaita wakuu wa Wafilisti akisema, njoni huku mara hii tu, maana ameniambia yote aliyokuwa moyoni mwake. Ndipo wakuu wa Wafilisti wakamwendea, wakachukua ile fedha mkononi mwao, naye akamlaza usingizi magotini pake. Kisha akamwita mtu wa kuvinyoa vile vishungi saba vya nywele za kichwa chake, akaanza kumsumbua. Oh, nguvu zake zikamtoka. Nguvu zimeondoka, nguvu zikaondoka, akabakia na kopo halina kitu ndani. Hicho ndio shetani anatafuta kwako, akuondoe kwa Mungu, akuondoe kanisani, aondoe kiu ya Mungu. Kule nchi za nje amefanikiwa. Nilienda Ujerumani, kanisa zuri makubwa kuliko haya, yamepambwa, hamna vijana. Kwenye kanisa ambayo nilikuwa nimeenda, kijana mwenye umri mdogo ambaye ndo wanamuita boy, wanamtumatuma, miaka 50. Miaka 50 ndo boy. Yaani ukiingia kanisani wanasema mwenye umri mdogo ambaye ndio wa kutumatuma, a young man ni 50 years. Huwezi kumkuta kijana wa miaka 20, 30 eti Jumapili anaenda kanisani. Jumapili ni siku ya kwenda kuchoma nyama na marafiki, mnakula baharini. Jumapili ni siku ya kwenda kuogelea baharini, sio kwenda kanisani. Yule mwenyeji wangu akaniambia, nataka ukawasaidie vijana. Kwa hiyo ilibidi twende baharini waliko bichi. Mnachoma nyama, mnachoma nyama, alafu ndo unasema dakika moja tu kuhusu Yesu, alafu mnarudi kwenye nyama. Ndio rudi tena useme neno moja tena, wataki dakika 5, unachosha. Habari za Yesu ni habari za kuchosha. Habari za Mungu, mama kanisa, ni habari za kizee. Kwa nini imefikia hapo? Kwa sababu shetani amefanikiwa kuiba nguvu za Mungu, hazina ambayo Mungu alisema nimewaandikia nini vijana kwa sababu mnayo nguvu. Hiyo ndio shetani anaitafuta, kuondoa hamu ya kuja kanisani. Kuna wengine hapo wameshaanza, ikifika Jumapili anasikia uvivu, anaamua kulala. Ah, mimi siendi kanisani. Wakitangaza sijui kuna mkesha, sijui kuna ibada, sijui kuna jumuiya, wewe uji. Wewe uko busy na shughuli. Shetani anakupa shughuli, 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 shughuli nyingi, kwa sababu anajua moja ya siri ya kuziondoa nguvu za Mungu katika maisha yako ni kukuweka mbali na mambo ya Mungu. Kupa shughuli nyingi za kazini, kwenye biashara, kwenye marafiki, mapati, maharusi, masendofu, makicheni party, manini. Hayo yanakuwa mengi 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 na unashiriki kwa kasi. Lakini huku anakupeleka mbali, usisogee huku kwa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu anataka kuondoa zile nguvu. Na unajua akishaziondoa hizo nguvu nini kinafuata? Ule mstari wa Wa 20. Kisha akasema, Samsoni, wa Filisti wanakuijia. Akaamka katika usingizi wake, akasema, nitakwenda nje kama siku nyingine na kujinyosha, lakini hakujua Bwana amemwacha. Ukishapoteza nguvu za Mungu, Mungu hawezi kukaa na wewe tena. The favor of God will leave you. Utaishi maisha yasiyo na favor. Utakuwa na kazi, hautakuwa na maendeleo. Utakuwa na ndoa, hautakuwa na raha. Utakuwa na watoto, watakuwa ni mzigo. Ndio maana leo kuna mabinti hawakai na watoto. Akizaa watoto apeleka kwa bibi, maana ni mzigo. Akizaa watoto, nakutana na wamama wengi wa single mothers wa sasa hivi, akizaa watoto, watoto ni wadogo, tayari peleka boarding. Watoto wadogo hawapati the love of the parents. Vitoto vidogo vimeshapelekwa boarding kwa sababu wazazi wanaona kama mzigo, bora akae kule, maki sisi tuko busy, anatubana nafasi, mara sijui kumchukua, mara sijui nini, bora akae kule, tunamuona mwezi mmoja, anakuja likizo, tunakaa naye kidogo, alafu anarudi tena shuleni. Wamenyolewa, wameshanyolewa, nguvu za Mungu zimeondoka, the favor of God imesha depart, imeshaondoka katika maisha yao. Na favor ya Mungu ikishaondoka, maana yake unakuwa exposed kwa shetani. Ile protection ya Mungu katika maisha yako inakuwa haipo. Wachawi wakitaka kufuata wanakufuata. Mtu akitaka kukuloga anakuloga. Ukiwa na Mungu hata mchawi akijaribu kukuloga hawezi. Hawezi subutu. Mimi nawaambia,
Habari njema kwa wana Dar es Salaam na vitongoji vyake. Mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi wa kanisa la Warehouse Christian Center WCC anakukaribisha katika ibada za maombi na mafundisho yenye nguvu za Mungu.
namkataa shetani na kazi zake, na kazi zake.
Namkataa kazi zake zote.
Jumapili hii saa 1:30 mpaka saa 3:30 asubuhi ibada ya kwanza, na saa 4 kamili hadi saa 6 mchana ibada ya pili, na Jumanne saa 10:30 hadi saa 12 kamili ni Bible Study, kulichambua neno la Mungu kwa kina. Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.